254.
Kenya, it's about to get kiss. Mwah. Usiku wa Jumamosi ulifana sana kwa wageni na watu wa karibu waliopewa nafasi kuhudhuria kwenye party iliyoandaliwa na mama mtarajiwa Vera Sidika. Julai 10 alifanya party ya kutangazia umma jinsia ya kichanga kilichomo tumboni mwake, gender reveal party, huku Eric Omondi akiwa ni miongoni mwa waalikwa, na party ilifanyika huko Karen huku waalikwa wote wakitokea kwenye mavazi meupe. Party hii ilifana sana licha Brown Mauzo, mume wa Vera Sidika, kutoonekana eneo la tukio, lakini story positive ni kuwa Vera Sidika ametangaza anategemea kupata mtoto wa kike kwenye sherehe hiyo.
254.
Kenya, it's about to get kiss. Mwah. Nimekuwa nikikupatia story kuhusiana na Akuju, mrembo kutokea nchini Kenya ambaye kajichora tattoo ya Mbosso na WCB kwenye kifua chake. Taarifa ya mwisho kukupatia mrembo huyu ilikuwa ni malalamiko aliyotoa juu ya kudai amepewa ujauzito na msanii wa nyimbo za Injili kutokea nchini Kenya Ringtone, ambaye alimkana hivyo akaamua kuliweka hilo hadharani. Siku ya jana kupitia kwenye ukurasa wa Instagram, Akuju alimwomba msamaha Ringtone kwa kumchafua jina lake kwa madai ya kuwa amempa ujauzito. Aliandika hivi: imenibidi niombe radhi kwa umma kwa sababu nimelichafua jina la brand ya Ringtone kwa kusema kuwa amenipa ujauzito. Nililazimika kufanya hivyo baada ya kuahidiwa na mtayarishaji wa muziki aliyeniambia kwamba atanipa nafasi ya kurekodi ngoma ikiwa nitafanya hivyo. Ringtone, pole sana, sina mimba yako, ni kiherehere tu, samahani. Ringtone hana noma, amemsamehe mrembo huyu. Kwenye comment aliandika hivi: Mwenyezi Mungu anasamehe makosa yetu, mimi kama mtoto wake nimemsamehe msichana huyu.
254.
Kenya, it's about to get kiss. Mwah. BTS toka Korea ni kundi la muziki ambalo limekuwa na mashabiki wengi sana hasa kwa hapa Afrika Mashariki. Kundi hili tangu litambulike ulimwenguni na kuwa kipenzi cha wengi, wamekuwa wakiweka rekodi zao kwenye muziki wanaofanya. Kwa sasa wana kazi mpya inaitwa Permission to Dance ambayo ndani ya siku moja ilikuwa imefikisha watazamaji milioni 90 on YouTube, and now mpaka nakupa taarifa hii ina watazamaji milioni 104. Just imagine kwa nguvu alionayo. Kabla ya kazi hii kutoka, kundi hili Julai 6 waliachia teaser ngoma hii ambayo umo ndani kuna moja scene ambayo Kenya imeonekana kuwekwa kama jina kwenye ubao ambao umejumuisha majina ya miji ya mataifa mbalimbali kama Berlin, Paris, Egypt, San Francisco na Moscow, huku Kenya pia ikihusu. Hii imekuwa ni habari positive sana kwa mashabiki wa kundi hili kwa Kenya ambao wanaofuatilia sana.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.